Tumepata nafasi ya kuzungumza na dada yetu kipenzi ZAMARADI, naye ni mmoja kati ya watu ambao wapo hapa kwenye msiba wa kaka yetu, ama sisi wengine tunaweza kumuita baba yetu, MRISHO MPOTO ambaye amefiwa na mkewe Bibi Mariam Ali.
Mtume Muhammad aliwahi kuongea na sahaba mmoja, baada ya kumuona anafurahia sana. Kaja kwa Mtume Muhammad amefiwa, anafurahia sana, anacheka. Maswahaba akashangaa, huyu kafiwa anafurahi. Mtume Muhammad akamwambia anafurahi kwa sababu amemzika mama yake, amemzika baba yake na amemzika
Tuko naye hapa Dazama. Dazama, pole kwa msiba.
Poleni na nyinyi
mkewe wakiwa na radhi na
Asante, pole kwa sote.
kabisa.
Pengine labda kwenye ukaribu wako na mjomba MRISHO MPOTO, una chochote ambacho unaweza ukashare na sisi juu ya kumbukizi ya mkewe ambaye pengine ulipata nafasi ya kuwa na ukaribu naye na nini?
yeye. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umemzika mke wako akiwa na radhi. Nimesikia jana mazungumzo yako, maneno ya mwisho ya mke wako yanaonyesha kabisa mapenzi uliokuwa nayo, mahaba uliokuwa nayo, na inshallah biidhnillah, kwa mapenzi uliokuwa nayo Mungu atampa nusra
Kiukweli sijawahi kuwa karibu na mkewe na sikuwahi kufanikiwa kuonana naye, lakini Mpoto ni kakaangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tumeshirikiana kwenye mambo mengi ya kikazi, ya social.
Kikubwa tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kwa niaba ya wenzangu, wasanii wenzangu, waigizaji na watangazaji, tunakupa pole sana tunakupa pole sana, lakini na Mwenyezi Mungu atawapa baraka wote mliokuja hapa.
Kwa hiyo nimeguswa kwa sababu aliyefiwa ni mtu wangu, ni mmoja kati ya watu wangu. Kwa hiyo nikasema sio msiba, yani ukisikia msiba lazima uende na kumfariji mwenzio.
Assalamu alaykum.
Asante sana
Yeah.
Pengine labda kipindi ambacho unaingia kwenye ndoa, mjomba alikuwa tayari ameshaoa, yuko kwenye ndoa yake na Bi Mariam.
Mwijaku kwa maneno mazuri. Dakika moja naomba nimwite kaka yangu ambaye atawakilisha mwanamuziki wote Banana Zorro, na kuomba uje, lakini pia ongozana na Peter Msechu, sababu tunafahamu fika kwamba
Alipata nafasi ya kuzungumza na wewe kukupa uwasaha na nini juu ya kuishi na mumeo kutokana na jinsi alivyokuwa akiishi na marehemu mkewe?
Hapana, hapana.
Msechu ni mtu wako wa karibu pia, kama ambavyo Banana Zorro yupo.
Kupata nafasi ya kuongea. Okay, sawa. Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Dakika moja moja,
Nimeionea kwenye mtandao.
Na ulipata nafasi ya kumpigia mjomba?
walau dakika moja moja,
Nimempigia, yes.
Nini hasa alikizungumza kwa wakati huo?
walau dakika moja moja. Banana Zorro, karibu sana.
Alikuwa akisikitika tu akisema mke wangu ameondoka, Mariam ameondoka, Mariam ameondoka.
Assalamu alaikum.
Kwa hiyo ni mazungumzo tu ya kawaida na mtu ambaye anaonyesha uchungu ambaye amefiwa na mke wake.
Kwa kweli pole sana ndugu yangu MRISHO MPOTO, pole sana watoto wangu.
Kama unavyojua mke ni kitu kizito.
Hapa ni nyumbani, nimekuwa nikija hapa miaka mingi sana sana kabla hata ya hapa na makazi yako mengine pale mbali.
Mke, mume, yani ni mmoja kati ya misiba mikubwa na mizito. Kwa hiyo alikuwa tu akimourn na nilikuwepo pale kumsikiliza na kutoa tu pole.
Kwa kweli tumeshtishwa sana na jambo hili, na kwa uwezo wa Mola tumefanikiwa kuwepo hapa kumsindikiza shemeji yetu.
Basi nikamwambia nitakuja na nimefika.
Mungu akupe nguvu na wewe na familia.
Yeah.
Pengine kwenye hili sisi kama binadamu na tunatakiwa tujifunze nini hasa?
Pole sana my brother.
Kuondokewa na mke, bado unamhitaji na bado moyo wako unasema huyu anatakiwa abaki kuwa na mimi mpaka mwisho wangu, mimi niwe wa kwanza.
Ndugu zangu, habari za mchana. Nitaongea kitu kimoja au viwili. Kuna watu kwenye maisha haya duniani wanakuwa sababu ya maisha ya watu wengine.
Mungu hapangiwi na kifo kipo. Iko ndo ambacho tunatakiwa tujifunze, na kifo kipo haitoshi tu kusema kwamba kifo kipo, ila tujitayarishe.
Msechu nisingekuwepo leo hii kama asingekuwepo Mpoto.
Kujitayarisha ni kuwa mwema wakati wote, na sisi ni binadamu, of course tuna makosa ya hapa na pale, lakini kuhakikisha kwamba wakati tunaitafuta dunia tusisahau akhera.
Nimefanya kazi na Mpoto muda mrefu sana. Yeye ndo alionyesha njia ya kufanya kazi na taasisi za serikali.
Kwa hiyo huu ni ukumbusho. Sisi Waislamu tunasema kifo ni mawaidha.
Asingekuwa Mpoto nisingekuwa hapa.
Kwa hiyo yeye ametangulia, amemaliza yake, lakini kuna sisi ambao tumebaki, ni nafasi yetu ya kurekebisha pale ambapo tunaona kabisa si sawa.
Lakini kwa muda wote ambao nimefanya kazi na Mpoto sikuwahi kumuona mke wa Mpoto.
Sawa sawa. Tazama, we ni mtu wa mitandao, ni mmiliki wa TV, lakini pia una vitu vingi ambavyo unavifanya vya social.
Nimejitahidi sana, sikuwahi na sikuwahi kufika hapa Kibichi. Leo wakati nakuja kwenye msiba, nimesikia watangazaji waliotena wanazungumza kwamba mke wa Mpoto alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa anasoma Qur'ani sana.
Tukiangalia kwenye msiba wa mjomba ama MRISHO MPOTO, watu wamekuwa wakicomment kuhusiana na masuala ya siasa.
Nikajiuliza sana kwa nini sikupata nafasi ya kumjua, ingawa tumefanya biashara nyingi na anazijua.
Huku tunaangalia msiba, lakini wao hawatazami msiba, wana comment masuala ya siasa. Ni usawa huu kweli hasa kwa nchi yetu ya Tanzania?
Tumeumia sana.
Niwe mkweli, sikufuatilia, sikuangalia.
Lakini namna ambavyo umesaidia wengi kwenye shughuli zako, wasanii kufanya nao kazi na watu wamepata maisha, wanaendelea mbele, namna ambavyo ulikuwa unajitoa muda
Nilivyoona tu Mpoto amefiwa, nilichofanya ni kumpigia, sikufuatilia sana hayo mengine. Yeah.
Lakini watu wana comment mambo ya siasa kwenye msiba, ni sawa?
wako unapata nafasi, na bado kulikuwa na mtu nyuma ambaye anakupa ruksa ya kufanya hivyo, ambaye ni mama yetu ameondoka.
Okay. Sasa siwezi kuongelea chochote, siko kwenye hiyo position ya kuongelea hivyo.
Kwa niaba ya wasanii wote ambao tunafanya
Yeah.
Sawa sawa, tuseme pole sana kwa msiba.
kazi na Mpoto, watu wa bendi,
Asante.
Nini hasa unaweza kumwambia mjomba kwenye huu kipindi kigumu ambacho anakipitia?
wapigaji, watu wote, watu wa magari, usafiri, sijui tunaenda kwenye mashow, manini, mikesha, dereva wangu Peter yule nani, kijana mdogo, kwa niaba ya wasanii wote wa Mpoto wapiga bendi, tunampa pole sana mkubwa, na tuko pamoja.
Mitihani tumeumbiwa wanadamu na hii ni safari yetu sote. Mkewe ametangulia, lakini wengine wote tuko njiani. Kwa hiyo
Mungu amlaze mahala pema peponi mama yetu mpendwa.
aubebe tu kama ni kitu ambacho ndio mtihani ambao Mungu amempatia tayari.
Asante.
Hii ni safari ya wote na kazi ya Mungu haina makosa.
Tumie nafasi hii sasa kumwalika mwakilishi ambaye yeye atawakilisha wachungaji wote Tanzania, lakini pia upande wa pili amekuwa ni mtu wa karibu, amefanya kazi na Bishop Poto kwa miaka mingi kwenye tasnia hii.
Kwa hiyo namuombea Mungu ampe nguvu, ampe uwezo wa kuhimili, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Kiislamu sisi unaambiwa msiba wa mke au msiba wa mume ni msiba mkubwa kuliko hata misiba ambayo wengine wanaiona ni mikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akilala naye kitanda kimoja wakati wote, amekuwa akishirikiana naye, ndio mtu wake wa karibu.
Naomba sasa Masanja, kwa niaba ya wachungaji wote, na kuomba uje walau dakika moja useme neno, walau dakika moja kwa ajili ya kuwakilisha pia wachungaji wote bila kujali ukabila, dini, kwa sababu sote ni sisi ni wamoja.
Kwa hiyo kuna maisha mapya ambayo anaenda kuyaanza ambayo sio rahisi,
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
lakini inabidi avumilie na aone kabisa Mungu ndo amempangia hilo, na Mungu alivyopanga anajua kwa nini amemchukua.
Assalamu alaikum. Kwanza ni kuchukua nafasi kukupa pole kakaangu mkubwa
Yeah.
Niseme asante sana.
Asante.
na familia kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.